Hivi wakati Tamari anakuja hapa, is that means kwamba alikuwa hakumbuki kitu chochote zaidi ya sisi kuja kufuatilia hapa?
Sitaki tuzungumzie habari za Suzi. Please. Kumbuka yeye ndo chanzo cha mimi kutofautiana na wewe. Eh? Usinihusishe kabisa na habari zako na wanawake zako.
Mimi najua wewe na yeye ni paka na panya.
Hapana, mbona siku hizi tuko sawa tu. Sema leo tumekwaruzana.
Mimi sielewi safari zako kwa Tamari, kwa Dr. Mure, kwa Tiara. Hivi ni nini? Unahakikisha kwamba mimi ni feli.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hari, unajua Jasmine apokee simu zangu.
Si nishakwambia uachane naye?
Sasa kwani kuna kosa gani kubwa?
Mimi sielewi mama.
Ina maana toka siku ile alipotoka hapa nyumbani bado haujaongea naye mpaka leo?
Yaani toka siku ile ndio mara mwisho kumuona na kuongea naye.
Umejaribu kumpigia?
Kwa nini asipige?
Ah, Hari bwana, ungempigia baba.
Sikiza mama nikwambie. Mambo ya kuabudu abudu watu wameshapitwa na wakati. Sawa? Kama anataka yeye apige, kama hataki basi.
Jamani, mimi najiuliza mimi hapa mtaani watu watanionaje?
Ndio hivyo mama. Pesa hii. Tutaonana jioni.
Mzenu mie.
Yaani sijui ni lini mimi na mke wangu tutakuwa tunawaza sawa.
Dadi, unalala chumba kimoja na mama. Mambo mengine myamalize huko chumbani, eh? Sisi hatuhitaji kuyasikia.
Kuna kitu gani kibaya ambacho mimi nimeuliza hapa mamangu?
Sijui dadi, labda tu nimeongea sentimental hapa.
Tena umeongea sentimental kweli. Sasa ngoja hiyo shoka irudi huko, alafu ndo utamjua mama ni nani. Hivi unajua mimi mwenyewe atakuwa hivi. Sio kwamba nilipenda. Sikuyapenda ya maisha. Lakini yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kunishawishi. Alafu kuna wakati najiuliza, sijui anatumia dawa za mitishamba. Kwa sababu unajua yani sasa hivi najiona kama ndo nazinduka hivi natoka usingizini.
Jamani, tukiachana na yote, mimi namuonea huruma tu Tiara maskini.
Sema wewe.
James na Jasmine, nataka niwaambie kitu kimoja. Mnaweza kumlaumu sana mama yenu huyu, na kumwonea huruma Tiara, lakini mimi nahisi pia mama yenu tunahitaji kumwonea huruma na kumsaidia.
Asaidiwe nini sasa?
Anaweza kuwa na tatizo ambalo sisi hatulijui, kwa sababu sisi wa Afrika hatuna utaratibu wa kufuatilia mambo.
Sidhani kama ana tatizo lolote.
James, James, kuna watu wangapi wanafanya maovu Ulaya huko, kisha wanakuja kufanyiwa uchunguzi na kukutwa wana matatizo. Hey.
Kwa hiyo ndo akaachwa kihivyo tu.
Ndugu yangu. Hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo, ndo hiyo hiyo.
Au majirani wamefanya mambo au washaloga eh?
Inaweza ikawa kweli, na mimi huwezi kuniamini kwamba sijawahi kuwaza hivyo. Yaani sijawahi kuwaza hilo kabisa yani. Inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi sikuwahi kuwaza hilo.
Ah, inawezekana ikawa ni kweli.
Sasa ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, hawa watu ukiwaendekeza wewe utakuja kuwa mshirikina. Hey.
Mihila mimi na mganga wangu shoga yangu.
Sina shida ya mganga ndugu yangu. Mi mwenyewe mganga, nihitaji mganga mwingine wa nini? Hapa unavyoniona mganga tosha. Nasubiri uone nitakachowafanyia wale visinawashari viganga vya wachawi. Unaye kizuruda huyu, mwangalie. Kapauka kwa mambo ya watu. Hey. Haki ya Mungu.
Utayaweza? Utafanya kweli mama? Au unaongea tu hapa?
Wasi umemwona kapita hapa bila salamu? Nilienda kumwashia mziki nyumbani kwake akiniona ananiogopa.
Hey, usiniambie.
Hey!
Mi nikafikiri ni mimi. Mimi nilimpasha.
Eh?
Nilimpasha mpaka kapashika.
We, kisa na sababu.
Hey. Acha tu mama. Si niliambiwa na yule mganga wangu kuwa anatembea na mme wangu.
Hoba ama kweli nyewe urafiki wenu wakufa na kuzikana.
Ndo hivyo mwenzangu.
Ai.
Mi ngoja niende kwenye biashara yangu huko.
Nenda ndugu yangu, ndo hivyo, muone kapita hapa kama kishada.
Mimi yule nitamuonyesha.
Aya mwaya we, mimi napata unyunyu hapa.
Aya. Aya mama.
Sijui tumekosea wapi,
Hatujakosea kitu.
au ndio mwisho wetu? Ni
Mwisho wa nini?
wewe hujui kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Mimi mwisho wangu ni kifo tu, lakini sio eti kushindwa kufanya kitu ambacho nakiweza.
Ona sasa, kila mtu ametugeuka.
Ni mawimbi tu kaka, bahari itatulia.
Unajua tuko katikati ya maji na makasia yamekwisha vunjika, maji yanaingia ndani ya jahazi.
Usiwe na hofu kaka, hayo yote yataisha.
Ona sasa, tupeane muda, tutakapokutana tuje na maamuzi magumu.
Nimepita pale kwa Indo. Singamkuta huyo bida na Indo ananisema. Kwa sababu alikuwa anaongea, alikuwa na mimi wakanyamaza kimya.
Achana nao.
Na chane nao, kwa leo tuseme.
Mama, wewe umejuaje kama anakusema?
Kwa nini nilipofika akanyamaza kimya? Sio kwa anatuteta.
Mama, wewe una ushahidi gani kama alikuwa?
Kwa sababu alikuwa anaongea, mbona na mimi amenyamaza. Alikuwa anatusema.
Mama, mimi nishakwambiaga. Binadamu huwezi ukamzuia kuongea. Yaani hata iweje hawezi akaacha kuongea.
Achana nao.
Siwezi kuachana nao. Naenda kwa kuwauliza, hata sikubali.
We mama, uende ukamuulize kama mwenzako bado ana hasira za kutembea na mume wake.
Ana ushahidi gani? Ana ushahidi gani kwa mimi natembea na mume wake?
Ha, si amri za waganga wenu.
Kuna mganga pale. Yule mganga mpumbavu mmoja tu, mjinga yule. Eti mganga.
Tajijua wenyewe. Hamna kwenda mama, tukae hapa.
Yaani nimechukia leo.
Yuko hapa?
James, hivi daktari amekuwa akikueleza ni dawa gani anazompatia huyo?
Hapana.
Sasa kwa nini asiwaambie wakati akiwa ameamka ili muweze kuongea naye wenyewe?
Daddy, kiukweli mimi mwenyewe kinachoendelea hapa sina imani nacho kabisa.
Naelewa.
Dadi, labda tumuulize daktari.
Haitasaidia. Haitasaidia.
Kwa nini dadi?
Mama yenu ana akili nyingi sana.
Unamaanisha nini?
Yuko hatua 10 mbele kila siku. Na usishangae kila mtu hapa akawa yuko chini ya amri yake.
Mimi naomba nikaongee naye.
Ni sawa. Na ndio maana nimekuambia utakachoambiwa huko uvumilie na umchukulie ni kama mtu aliyewehuka tu. Twende tukamwone daktari.
James.
Yes.
Naona leo una wageni hapa.
Yeah.
Shikamoo.
Marhaba.
Nafikiri unawafahamu wote.
Yes, nafahamu.
Nimefurahi kukutana na wewe tena.
Asante, asante.
Lakini dokta, nilikuwa naomba msaada wako. Nilikuwa naomba kupata faili la matibabu la huyu mgonjwa.
Vipi?
Ah, safi mama, shikamoo.
Marahaba. Umefika kitambo?
Ya mama, lakini sio sana. Unajua nilikuwa nataka nipate time ya kuweza kupitia hii miradi ambayo imeanzishwa kipindi mimi sijafika hapa.
Kweli wewe ni wa kipekee.
Kwa nini mama?
Kuna wengine hawafanyi hivyo.
Lakini hii ndio protocol mama.
Na ndio maana nikakwambia wewe ni wa kipekee. Mimi mwenyewe huwa na kiuvivu sometimes.
Unajua usipofanya hivi, kwa mfano kama bahati mbaya tatizo lolote linatokea, linakuwa tatizo sio la fundi peke yake. Linakuwa tatizo la kampuni nzima.
100%.
Ya mama.
Ni kweli hii ofisi ilikuwa inakuhitaji wewe mwanangu.
Asante sana mama.
Haya, mimi niko ofisini kwangu.
Sawa mama.
Haya, endelea na kazi.
Okay.
Shikamoo.
Naendeleaje na kazi zangu?
Bia, huoni kuwa ni riski? Si ungekuwa unakuja nyumbani kwangu tunakaa tunaongea kuliko hivi.
Yaani usifanye kosa kama hilo hata siku moja katika hizi kazi zetu.
Sijakuelewa.
Yaani kwa kifupi tu nikwambie, usimwamini mtu yoyote maishani mwako.
Okay.
Sasa mimi nimekuita hapa ili ufanye kazi moja.
Usikilize.
Nataka uhakikishe kwamba unatoka kimapenzi na James.
Baba.
Hey. Sorry.
Mbona kama unaogopa?
Ah, hapana.
Nakuona unaogopa kunikumbatia.
Hamna. Ah.
Pole.
Lakini mimi nilikuwa natoka nishamaliza.
Mkaa hapo kwanza, kunywa kahawa, alafu tutatoka wote. Mimi pia natoka.
Okay.
Hindu, ona nikwambie shoga yangu, yule mpuuzi asije akatugombanisha, unajua eh?
Umemaliza?
Hapana Hindu, kwa sababu wewe mjifikirie. Toka mwanzo asikwambie, anakuja kutugombesha kwa sababu mimi nimemkataa, hana lolote.
Hata viniingia akilini, huo ni uongo tu.
Leo mganga wa
Hapana Hindu, wewe jifikirie tu rafiki yangu. Hivi kweli mimi ningekuwa natembea na mume wako Hindu, siku zote unaenda kwake asikwambie jamani? Fikiria Hindu hiyo.
Yaani kama yananiingia hivi, lakini mama na hapana, yaani kama moyo bado umenuna. Yaani
Hindu, tafakari rafiki yangu, tusigombanishwe, tusionekane mazuzu sisi. Tusigombanishwe Hindu. Kaa chini utafakari. Mimi siwezi kufanya hilo swala hata siku moja. Chukua muda wako utafakari. Mimi siwezi kutembea na mume wako kabisa. Hebu kaa chini utafakari Hindu.
sawa.
Hi.
Hai.
Good.
I thought you'd never come.
Ah, kwa nini?
Ah, basi tu.
Ah, now I'm here. So, niambie.
Oh. Do you want anything?
Ah, no, thank you.
Well, nimekuita kukuomba msamaha.
Yeah, najua. Najua uliogopa sana.
Yeah. Si unajua mamako ni mtu mwingine kabisa hatari sana.
Yeah, namjua.
Well, pamoja na kwamba nimekuita kuomba msamaha, lakini nilikuwa nimefikiria kitu. Unajua hapa duniani usipothubutu hufiki popote. So, nikawa nimefikiria nataka kuthubutu. Nataka nithubutu na wewe. And chochote kitakachotokea sitamlaumu yoyote. Nitajilaumu mimi mwenyewe. Hata wewe sitakulaumu. Unasemaje? What do you think?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.